Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tumwite tena alim na muthaqafu wa Kisunni. Hawa ni watu ambao wamesoma, sio mtu kama Shaushaba ambaye tutamfanya anakuwa ni ubao wa kufundishia insha Allah. Katika kitabu cha Allama Muhammad Ali At-Tahanawi ambacho kimechapwa Lubnan, juzuu ya kwanza. Kitabu hichi Silsilatu Mawsuati al-Mustalahati al-Arabiyya wal-Islamiyya. Naona kinaitwa Mawsu'atu Kashafu Islahati Alfununu wal Ulum lilbahith al-Allama Muhammad Ali At-Tahanawi. Ameeleza istilahati nyingi humu ndani, ameeleza elimu nyingi za istilahati ambazo zimetajwa na maulama. Miongoni mwa hayo alikuja akalieleza neno al-Ghurabiyya, naam, katika ukurasa wa 1249. Alipoeleza al-Ghurabiyya asema firqatun min ghulatu Shia. Shaushaba, uwe ni ubao wa kufundishia wengine inshallah. Tunakushukuru kwa kuja katika kumbi hizi kuonesha kwanza ujinga wako, pili kutangaza ushia na kutupa sisi fursa ya kuwaelimisha wengine, tukakutumia wewe uwe ni ubao wa kufundishia na kukutoa kwenye ujinga wako. Kwa hivyo asema firqatu min ghulatu Shia, ni kikundi kipote katika ghulatu Shia. Tutakuja kuona huko katika vitabu vya kishia wanasema nini juu ya ghulatu Shia. Ni sawa sawa na masuni wanavyowatoa mawahabi katika Ahli Sunna wal Jamaa, naona, na wakawatoa Daeshi katika Uislamu kabisa kwa sababu ya kuua Waislamu. Kwa hivyo hao ni katika ghulati Ahli Sunna wal Jamaa, Daeshi na masalafi na wengineo, na hawa ni katika ghulatu Shia. Kwa hivyo anasema nini Dr. Muhammad Ali At-Tahanawi? Asema qalu Muhammadu sallallahu alayhi wa alihi wasallama bi Ali ashbaha min al-ghurab bil ghurab wadh-dhubab bil-dhubab. Yale yale zile zile ngano za paukwa pakawa zinarudiwa tena bila ya dalili kuonesha masdari ya maneno yao al-ghurabia yatoka wapi, hayaoneshwi kwa watu wenye akili timamu na wanaojua nini research, nini bahthi za kielimu. Maneno haya inakuwa ni paukwa pakawa mpaka watuletee masdari wameyatoa wapi. Naam, na hakuna. Kwa hivyo tulikuwa tunategemea kwamba Sheikh wa Kisuni anayedai maneno haya atuletee masdari ya kitabu chenyewe. Tumeona kwamba katika kitabu tulichokitoa hapa au alichokitoa Shaushaba cha Taraif al-Maqal, mtungaji wake pia ameeleza makundi hayo, vipote vya Kiislamu, lakini hakutupa masdari wapi amewatoa al-Ghurabia, wapi wameelezwa katika vitabu vya Kishia kwamba kuna al-Ghurabia. Nani alithibitisha kwamba kweli al-Ghurabia walikuwepo? Hakuna habari hizo. Na huyu bwana anaeleza vile vile kwamba al-Ghurabia ni kikundi bla bla bla, walikuja sijui wanaamini kwamba Ali alifanana na mtume kama kunguru wawili wanavyofanana, kama nzi wawili wanavyofanana. Fabaatha Allahu Jibril. Haya maneno hata kuyasoma basi ni ukafiri, lakini nakil al-kufr laysa bikufri, mwenye kunukuu ukafiri hawi yeye kuwa ni kafiri. Naam, faghalata Jibril, Jibril akakosea, waliyadhu billahi min tabligh risala, katika kufikisha risala, min Ali, kuipeleka Ali, ila Muhammad, akaipeleka kwa Muhammad. Fayalanuna Jibril kadha fi sharh al-mawaqif, wanamlani Jibrili, na hivyo ndivyo ilivyo katika kitabu kiitwacho Sharh al-Mawaqif. Hichi kitabu cha Sharh al-Mawaqif ni cha nani? Naona? Okay. Anaeleza chini hapa katika sharh ya mawqif namba 2 hapa, asema firqatun min ghulatu Shia qalu inna Allah ta'ala ba'atha Jibril ila, anarudia yale yale. Naam, waqad inqasamu ila iddati firaq, hao al-gharabia wamegawika makundi mengi. Fakana minhu al-mufawwidha, wengine wanaitwa al-mufawwidha wadhimmia, ndio wale walioelezwa katika kitabu cha Taraif al-Maqal, ala sabbi Jibril, kwamba alimtukana Jibril. Lidhalika tu'tabaru hadhihi al-firqatu min akthar al-firaq kufran wa ilhada. Naam, kwamba kundi hili kama liko basi kweli lina ukafiri zaidi na lina uzandiki zaidi. Naam, ameeleza hapa huyu masdar Alfiraq baina alfiraq ambacho ni kitabu si cha Kisuni, si cha Kishia, na kitabu cha At-Tafsir ukurasa wa 128. Kwa hivyo tutavitafuta vitabu hivi tuone wameyatoa wapi maneno haya insha Allah. Naam, kitabu hiki cha Alfiraq baina alfiraq ni kitabu ambacho kimeandikwa wa bayanu firqatun najiya minhum aqaid alfiraq alislamiyya wa araa kibaru a'lamuha, cha Ustadh al-Imam Abu Mansur Abdul Qahir bin Tahir bin Muhammad al-Baghdadi, ambaye aliishi katika miaka 429 al-Hijri, alikufa katika mwaka 429 al-Hijri. Naam, kwa hivyo ni kitabu cha Msunni ambaye hakutueleza pia masdari ya al-Ghurabia. Naam, ni kama nilivyosema kwamba hawezi kutuletea masdari yoyote ambayo wameitoa katika vitabu vya Kishia kwamba kuna watu ambao wanaitwa al-Ghurabia, isipokuwa kwa sababu tu yanasema mambo kama haya, basi Mashia wamenukuu pia kwamba kuna al-Ghurabia, lakini kwa kweli hata wao wenyewe hawana Masdari ambayo inaonesha kwamba kulikuwa na Al-Ghurabia. Lakini tumesema pamoja na kwamba tuseme walikuwepo, naona ni kwamba mtu yoyote anaamini hivyo ni ukafiri, na hiyo si itikadi ya Shia. Hakuna mshia anaamini kwamba Ali alikuwa amefanana na Mtume kiasi ambacho ulikuwa huwezi kuwabagua, kwa sababu Mtume alikuwa na umri wa miaka 9, Mtume alikuwa na umri, Ali alikuwa na umri wa miaka 9 wakati Mtume ana umri wa miaka 40. Mtume alikuwa ashaoa, naona, na mke wake ni Bi Khadija, na Ali alikuwa hajaoa. Kwa hivyo Jibril ilikuwa ni rahisi kwake kujua nani ni Muhammad na nani Ali. Kusema kwamba Jibril alikuwa hajui peke yake itakuwa ni upuuzi mtupu na ni ukafiri. Kwa hivyo huyo aliyetunga uongo huu hakujua autunge namna gani. Waarabu wanasema idha kunta kadhuban, naona utakapokuwa muongo ala alaqali jaribu kuwa ukumbuke kidogo, ujue namna gani kuupanga uongo wako. Na kwa hivyo hichi ni kitabu cha Muhammad Ali Tahanawi, ukurasa wa 1249 ameeleza juu ya Al-Ghurabia. Kwa hivyo Al-Ghurabia ni firqatun, almuhimu kwamba ni firqatun al-ghulatun, firqatun ni ghulati Shia, sio mashia, ni ghulatu Shia, na ghulatu Shia hawawezi kuwa ni mashia, na kwa sababu mashia wenyewe wanawakufurisha al-ghulat na kwamba wanaona ni najisi, mpaka chakula chao wanachokichinja kinakuwa ni haramu kula, hata kuoana nao huwezi kuoana nao kwa mujibu wa vitabu vya fiqh vya Shia na sheria. Nashangaa kwamba mambo kama haya Shaushaba hayajui, naona, lakini alhamdulillah amefumbua mdomo wake na wacha tumfanye awe ni ubao wa kufundishia. Kwa hivyo masuni wenzako hawa wawili ambao nimewaleta, Dr. Muhammad Ali Tahanawi na wengineo, Dr. Hafni na wengineo, wamethibitisha kwamba Al-Ghurabia ni firqatun min ghulati Shia. Kwa hivyo ni juu yetu sisi mashia sasa kukufahamisha hawa ghulati wanakuwa ni nani. Naam, tutaendelea kukufanya uwe ni ubao wa kufundishia insha Allah. Kwa hivyo nitafungua kitabu hapa ambacho kinaitwa Al-Layali Peshawar, Layali Peshawar, ambacho kimeandikwa na Sultan al-Waidhina Sayyid Muhammad al-Musawi Ash-Shirazi. Naam, Sayyid Muhammad Ash-Shirazi katika ukurasa wa kitabu hicho, ukurasa 133, ana mlango ameuita Al-Ghulat. Naam, anawataja hawa Al-Ghulatu, makundi ya maghulatu ambao wamekuwemo katika mashia wakidai kwamba na wao ni mashia. Anawataja hivi al-ghulat, hawa ni katika ghulat Sheikh, hawaitwi mashia. Naona? Kwa hivyo imani za ghulat huwezi ukazinasibisha na mashia isipokuwa katika akili mgando ya kijana Shaushaba. Akili yake ni mgando sana. Kwa hivyo Imamu Shirazi anasema wahum akhassul firaqil mansuba ila tashayyu, hawa ni vikundi ambavyo vinanasibishwa na ushia, vinanasibishwa na ushia. Wahum sab'a firaq, na hivi ni vipote, ni jumla yao ni saba. Kulluhum mulhidun, vikundi vyote hivi ni mulhidun. Sifa yao ya kwanza ni nani? Mulhidun. Mulhid ni mtu ambaye haamini Mungu, imani yake juu ya Mungu ni ya kinafiki, imani yake juu ya Mungu haikubaliki, hana imani iliyokuwa ni sawa. Alafu Shaushaba anawanasibisha al-Ghurabia kwamba ni mashia. Anawataja Imam Shirazi as-Sabaia, kwanza kundi ambalo linaitwa as-Sabaia, al-Mansuria, al-Ghurabia, al-Bazighia, al-Yaqubia, al-Ismailiya, ad-Durziya. Makundi haya saba na vile vigawanyo vyao, na makundi yote haya saba sidhani kamba leo yapo, isipokuwa labda waweza ukapata kundi la Durzi na Ismaili, labda wako wa Ismailia na wako Durzi. Lebanon wanaonekana na Syria wanaonekana na Ismaili wanapatikana hata Tanzania na Ulaya. Asema wala majala li sharhi ahwalahum, hakuna wakati wa kueleza hali zao, wa aqaidahum, na aqida zao. Wa innama ashartu ilaihim wa dhakartuhum, nimewataja na kuashiria, liaqulu nahnu shia al-imamia, kwamba sisi Shia imamia al-ithna sharia, wenye kuamini maimamu 12, nabra'u min hadhihi tawaifi, tunajitenga na vikundi vipote hivi, wal madhahibil batila, na madhehebu ambayo ni batili ya uongo yasiyo ya ukweli, wanahkumu alaihim bilkufri wan najasa. Hili ndio jambo ambalo Shaushaba ambaye labda aweza akawa yeye ni kunguru, kwa sababu Ali na Mtume hawawezi wakafanana kama kunguru. Naona Shaushaba yeye ndiye anafanana na kunguru. Naam, aliyekuwa yote haya yamejificha hayajui. Ingekuwa ni mtu ambaye ana akili timamu, hana akili mgando, haya angeyajua. Kwa hivyo anasema sisi Shia Ithna Ashiria tunajiweka mbali na vikundi hivi vipote hivi ambavyo ni batili, wal madhahibul batila, na madhehebu ambayo ni batili, wa nahkumu alaihim, tunawahukumu sisi ni kama ni nani? Bil kufri wan najasati, tunawahukumu kwamba wao ni makafiri na kwamba wao ni najisi. Nazungumza nadhani na watu wenye akili timamu.
Imamu, siyo akili za Shaushaba. Na nitaweka kitabu hiki ili mkijue namna gani Imamu Shirazi amesema maneno haya. Naam, wa ujubi ijtinabi anhum, na ni wajibu kujitenga na wao. Ukurasa wa 134. Hadha hukmu a'immatu ahlul bait, hii ndiyo hukmu ya maimamu wa ahlul bait alladhina naktadi bihim, ambao tunawafata. Wakad dhakartu lakum ba'dha riwayati an a'immatina, nimekutajieni baadhi ya riwaya ambazo zatokana na maimamu wetu, fi haqqi ulaika zanadika almulhidina fi lailati almadhiya, nimekutajieni usiku uliotangulia. Imamu hapa alizungumza darasa aliyoitoa kwenye kitabu hiki kwamba alizungumza kwamba kuna riwaya za Ahlul Bait zinazotaja ukafiri wa watu hawa maghulati. Halafu anasema wa ma'al asaf, kwa bahati mbaya, an nara kathira min ashabil qalam, tunaona watu wengi ambao wanaandika, lam yufarriqu baina shia al-imamiyya ja'fariyya wa baina hadhihi alfirqatu amuntasibatu lishia, kwamba hawawezi kupambanua, wengi wanaojifanya kwamba wao ni wenye elimu hawawezi kupambanua baina ya nani, Shia Ithna Ashiria Jafaria na hawa vipote ambavyo vimenasibishwa na mashia, ndio hao kina Shaushaba na wajinga jinga wengine. Na katika kitabu hichi cha Layali Peshawar, kurasa huu wa 134, Allama Shirazi anasema khulasatu aqaiduna, kwa ufupi akida yetu ni hii, anaielezea sasa. Naam, anasema walana adhkuru lakum usul aqaidi Shia al-Imamiyya Ithna Ashariya biikhtisar, hivi sasa nakutajieni asli ya aqida ya Shia Ithna Asharia kwa muhtasari. Wa arju an la tansibu ilaina ghairi ma ubayyinuhu lakum, tunategemea kwamba hamtutunasibisha na akida yoyote ambayo siyo katika haya ambayo tumeyasema. Unaona matatizo ya mtu ambaye ni ahmaq, mwenye nongwa, ni kusema lolote ambalo limo katika kichwa chake. Kwa hivyo hizi ndio itikadi za Shia Ithna Asharia. Na'taqidu bi wujudillahi subhanahu wa ta'ala, tunaamini kuwepo kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alwajibul wujud, yeye ni wajibul alwujud kama anavyosema Uingereza, yeye ni kuwepo kwake ni nini? Ni obligatory existence, lazima aweko. Dalili zote zinapelekea kwa Mwenyezi Mungu lazima aweko, yupo. Alwahidul ahad, yeye ni mmoja wa kipekee. Alfardu samad, ni fard samad, mwenye kutegemewa, hategemei lolote yeye. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakun lahu kufuwan ahad, hana anayefanana naye, hafanani na viumbe. Tanazzaha Allahu an tashbihi bimakhluqatihi, Mwenyezi Mungu ametakasika na kufanana na viumbe vyake. Laisa lahu shabihun wala nadhir, hana aliyeshabihiana naye wala hana anayefanana naye, wala jismun wala sura, hana kiwiliwili wala hana sura. Kinyume na wale wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu ni nani? Ni shabul amrad, ni kijana mzuri asiyekuwa na ndevu, kama anavyosema Ibn Taymiyyah na wengineo. Sasa sisi Mashia tunasema kwamba yeye hana jismun wala sura, naam, wala yahillu fi jismi, wala haingii katika kiwiliwili chochote. Manake mawahabi wanasema Mwenyezi Mungu atatumbukiza mguu wake kwenye jahannam. Mwenyezi Mungu hawezi kuingia kwenye kitu chochote. Wala yuhaddiduhu bimakanin, wala yuhaddidu bimakanin, yuhaddadu bimakanin, wala hawezi Mwenyezi Mungu kuwekewa mipaka kwenye sehemu kama anavyosema mawahabi kwamba yeye amekaa juu ya arshi, arshi imembeba, kwa hivyo yuko juu ya arshi. Sisi tunasema Mwenyezi Mungu hawezi kubebwa na kitu alichokiumba yeye mwenyewe, wala hawezi kuashiriwa kwamba yuko pahala fulani. Laisa bi'aradhin wala jawhar, bal huwa khaliqul ardha wal jawhar, yeye ameumba mapana na marefu, ameumba sehemu, ameumba aina, kwa hivyo hawezi kuwa hivyo. Wa khaliqu kulla shay'in, ameumba kila jambo, kila kilichoumbwa basi hicho sio Mungu. Munazzahu an jami'i sifatu allati tushbihu bil mumkinat, ametakasika na sifa zote ambazo zinafanana na viumbe. Laisa lahu sharikun fil khalqi, hana mshirika katika kuumba. Kwa ukimsikia mtu asema Ali kaumba, Mtume kaumba, sijui Imam Jafar Sadiq kaumba, huyo ni katika ghulat, si katika Shia. Na maghulati ni makufar, ni makafiri. Wa huwa alghaniyul mutlaq, yeye Ndiye ghani aliyejitosheleza katika kila jambo. Walkullu muhtajun ilaihi ala al-itlaq, na wote wanahitajia Mwenyezi Mungu kwa yeye kila kitu. Arsala rusulahu ila al-khalqi wastafahu minan nas, amepeleka wajumbe zake mitume zake kwa wanadamu, akawachagua miongoni mwa watu, wakhtarahum, akawachagua, faba'athahum ilaihim, akawapeleka kwa watu, biayatihi, na aya zake, wa ahkamihi, na sheria zake, liya'rifuhu wa ya'buduhu, ili wamjue na wamuabudu. Fajaa kulla rasuli min indillahi, kila mtume alikuja kutoka Mwenyezi Mungu Subhanahu, bima yaktadhihi alhal wa yahtajuhu an-nas, kama hali ilivyokuwa na kama watu walivyokuwa wanahitajia. Wa adadul anbiya'i kathiru jiddan, idadi ya mitume ni wengi sana. Illa anna ashabu sharai khamsa, ila waliokuwa na sheria ni watano wakubwa, wahum ulul azm, na hao ndio ulul azm, mitume wakubwa hawatukufu. Nuhun, naam, Nuhun najiyullah, huyu ni Nuh, naam, Ibrahim, Musa, Isa, Muhammad na wengineo. Naam. Wa inna sayyiduhum wa khatimuhu huwa nabiyuna Muhammadin, aliyekuwa mbora wao na bwana wao na mwisho wa mitume alikuwa ni Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alladhi jaa bilislam, ndiye aliyeleta Uislamu alhanif, wartadahu Allah ta'ala liibadihi dinan ila yaumil qiyama, na ndiyo Mwenyezi Mungu akaichagua dini hii ya Kiislamu mpaka siku ya Kiyama. Fahalalu Muhammadun, kilichokuwa halali katika zama za mtume, halalun ila yaumil qiyama, ni halali mpaka siku ya Kiyama. Wa haramuhu, na ile iliyoharamisha Muhammadin, haramun ila yaumil qiyama, ni haramu mpaka siku ya Kiyama. Sasa wapi mashia wamesema kwamba Ali anastahiki kuwa mtume? Jawabu, kama iko kauli hiyo ni kauli ya hao wanaoitwa kuwa al-Ghurabia, na kama walikuweko hao al-Ghurabia basi ni katika ghulatu Shia, na ghulatu Shia kama tulivyoona katika audio hizi ni makafiri na wazandiki na mulhidina wasiokuwa na imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Asema Imamu Shirazi katika kitabu hiki, wannasu mujzauna bi'amalihim yawm alhisab, watu watalipwa siku ya hesabu kwa amali zao. Fadunya mazra'atul akhirah, dunia ndiyo shamba la akhira. Fayahya Allahu alkhalaiq biqudratihi, Mwenyezi Mungu atawahuisha watu kwa kudra yake. Wayaruddu alarwah ila alajsad, atarudisha roho kwenye viwiliwili. Wayuhasibuhum ala aqwalihim wa af'alihim, atawahesabu atawalipa kwa mujibu wa kauli zao na vitendo vyao. Mwenyezi Mungu amesema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, yoyote aliyefanya kitendo kidogo cha uzito wa mdudu chungu basi ataona kheri yenyewe, na akifanya shari ndogo kabisa ataiona shari yenyewe. Kisha anasema Imamu Shirazi, wanaatakidu bilquran alhakim kitaban, tunaitakidi kwamba Quran alhakim ndiyo kitabu anzalahu Allahu tabaraka wa taala ala rasulihi alkarim Muhammad, amekiteremsha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa mtume wake mtukufu Muhammad. Wapi imesema kwamba Qur'ani alikuwa teremshiwa Ali? Wallahi ni hadithi za paukwa pakawa. Naam, wa huwa alana baina aidi almuslimin, na Qur'ani hiyo leo iko katika mikono ya Waislamu. Lam yuharrafu wa lam yughayyaru minhu hatta harfin wahid, haijapotoshwa wala haijageuzwa hata herufi moja. Fayajibu alaina an naltazimu bihi, ni wajibu kulazimiana na Qur'an, wa na'mal bima fihi, kuitendea kazi, kuifanyia kazi, minas salati was-sawmi waz-zakati wal-khums wal-hajj wal-jihad fi sabilillah, ni kutekeleza maamrisho ya Qur'an hiyo ya sala, ya funga, ya zaka, ya khumsi, ya haj na jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wanaltazimu bikulli ma amara bihi rabbul jalil, tunalijilazimisha na kila jambo aliloliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bikulli alwajibati wan nawafil allati balaghaha an-nabiy wa wasalatna an tariqihi, tunatekeleza wajibu zote na suna zote ambazo zilikuja kutoka kwa mtume zikatufikia kutoka na njia yake insha Allah. Anaendelea kueleza, wanamtani an irtikabil maasi saghira au kabira kasharbil khumri wa la'bil qimar wazina wal liwat wal riba wa qatlu nafsi almuharrama wadhulm wa ghairiha. Tunajilazimisha kuepukana na maasi makubwa na madogo kama vile kunywa ulevi, kucheza kamari na zina na uliwati na riba na kuua nafsi ambazo Mwenyezi Mungu ameharamisha kuuliwa nafsi hizo. Kwa hivyo ikiwa mtu amesoma kitabu hiki na amesoma vitabu vingine vya Kishia kama Aqaidi al-Imamia za cha Allama al-Muzaffar, atakuwa hawezi kumangamanga akawa na akili kama ya Shaushaba. Kwa hivyo katika audio ya mwisho ambayo tutakuja kueleza nini kimeandikwa katika Kitabu cha Biharul Anwar juu ya maghulat. Inshallah itakuwa ni vizuri tukieleza riwaya za maimamu Ahlul Bait alayhi salam wamesema nini juu ya maghulat, kuonesha kwamba Ashia haiwezekani awe ni katika ghulat. Mshia haiwezekani apindukie mipaka katika kuamini kwamba Jibrili sijui kakosea, sijui Qur'ani imefanywa hivi. Hizo ni njama za watu ambao wamefilisika kidalili na ambao wanatafuta kiki katika kumbi hizi kwa kuongea na mashia. Kama wanavyojua kwamba ushia ni nabaun adhim, bila ya kuzungumzia ushia hawa mashehe hawana kingine cha kuzungumza. Kwa muda wa zaidi ya miaka 3 kumbi hizi sasa hivi sasa imekuwa Ahli Sunna wal Jamaa hawazungumzi chochote juu ya madhehebu zao, hawawezi kuyazungumza madhehebu yao, hawawezi kufundishana katika kumbi hizi, bali wanazungumzia ushia. Napenda wajiulize kwa nini wanapenda kuzungumza ushia? Jawabu ni amma yatasaalun anin nabal adhim, watu huulizana kwa habari iliyokuwa ni kubwa, kwa habari yenye kugonga mishipa yao, kwa habari iliyojaa chemchemu ya faida au hofu. Wanauzungumza ushia kwa sababu wanaogopa ukweli uliomo katika ushia, na hili ni jambo ambalo halifichiki. Kwa hiyo nitakuwekeeni kipande hichi cha mwisho inshallah katika kitabu cha Layali Peshawar cha Allama Ash-Shirazi kuelezea akida za Shia Ithna Ashiria ambazo ziko kinyume na akida za ghulati hao wanaoitwa kuwa ni Al-Ghurabia, ambao kwa bahati mbaya kijana wetu huyu kwa kutokuelewa amefikiria kwamba Al-Ghurabia ni Mashia. Nikutakieni kila la kheri, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.